It is finished.
Pia angalia wasije wakaingia huko ndani.
Bosi huyo bosi bana. Kuna ugomvi kabisa. Hadi mtu ambisimshobokee bosi. Ambisimjue kama ni bosi huyo. Hadi huyu. Sasa msiku. Sasa hadi amependeza tu. Hadi huyu hadi kasema
It is finished.
Ana watu wengine shobo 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 kabisa. Kwa basi bosi mara hamna shida. Twende tu kwa sereweleweleana sawa. Useme tu uje ujitokezage mtaani. Hadi huyu sasa ingine ni shida kabisa. Unashoboka na bosi ma. Unajua tu.
Niko sawa, niko sawa, niko sawa.
It is finished.
Shoga.
Wewe naye kwa kuchelewa. Tangu sasa hivi nikupigia simu unafanya nini?
Wewe unajua mifoleni ya barabarani huko.
It is finished.
Niambie kwanza. Kabla ya yote.
Shoga wewe. Sina cha kukuelezea kama nilivyokuambia kwenye simu. Shoga, yaani nimekuita hapa tupange mpango ya wageni wanaokuja.
Wanakuja saa ngapi kwanza? Maana umenitoa huko wangu nimekuja hapa.
Yaani hivi hivi wako njiani. Shoga, kama nilivyokuambia hilo danga nilina hela, unajua nina hela. Nilina hela. Chafu. Kwanza naona tai kwenye taa. Kwa hivyo habari.
Sasa si ndio vizuri hata akija aje akutengenezee mazingira haya.
Mwenyewe wangu kwa hilo lo. Nimeanza hivyo akija nisaidie shoga yangu naona aibu lakini
Kwa aibu tu usione. Yaani kama ni aibu, ukisema uone aibu mengine yataendelea kwa hapo wewe nani subiria aje. Mambo mengine yaende. Nataka nije nimuone.
sasa hapa tuanze kuandaa madikodiko. Nimekopa hela kwa mama pale. Kama unavyojua shoga yangu, nataka nilipetepete niliweke hapa.
Wewe.
We, nataka nilipie yale madeni kwenye vikoba kule, sina daiwa. 300,000 mimi naitoa wapi?
Ila shoga yangu unanitamanisha. Mliokotana wapi kwanza?
We, Kariakoo bwana we.
It is finished.
Ana maduka yake Kariakoo, mimi nimeenda Kariakoo kutafuta tafuta vitu kule kujumua jumua eh.
Lakini alikuambia au alikuhakikishia?
Si nimekuta kwenye duka lake. Yupo kwenye duka lake, mimi ndo ni pale nikae.
Basi sawa, ngoja tumsubiri.
Usiwe na pressure. Wewe subiri kwanza aje. Umuone mwenyewe ushuhudie kwa macho yako. Mimi maswala kuniambia naona ni uniamini wewe, si ndio?
Ndo nasubiria sasa.
Ndio maana nimekuita, maana nikikusimulia utaanza kusema ah, huyu si muongo si nini. Ah, uone mwenyewe.
Basi na mimi ndo nasubiri. Namsubiri kwa hamu sana.
Hodi hodi hapa.
Karibu.
Hapa. Mzima.
Jamani.
Mwache tu. Ni bodyguard wangu.
Ni bodi.
Wacha nana ni bodyguard wangu.
Ah, karibu.
It is finished.
Lazima.
Lazima karibu.
Asante sana. Ngoja nikae tu hapo. Msijali, ni bodyguard tu.
Ah.
Ni bodyguard wangu.
Sasa ngoja nimletee hata kiti bodyguard.
Hamna, bodyguard atakiwa simame. Karibu tukae.
Hapa.
Hapa salama kama unavyoona hapa.
Bodyguard anaangalia tu salama, msio na wasiwasi. Vipi lakini za hapa?
Hapa sisi tunaendelea vizuri kama unavyotuona. Karibu sana.
Sasa hizi dada yake.
Salama shemeji, kwema?
Kwema kabisa.
Rafiki yangu huyu anaitwa Amina.
Na ni mnene mnene kweli. Ana nyama nyama. Lakini sijui kama ni nyama za hapa. Sema nini? Naomba nisaidie maji ya kunywa kidogo. Ya baridi.
Sasa maji ya kunywa mimi sijaenda kununua dukani. Hata nikuchemsha sijachemsha.
Wewe niletea bwana, mimi kiu inaniuma, nina maji mimi mwenyewe nina kiu vibaya.
Kwa nikuletea kawaida haya tunatumia sisi.
Wewe niletee bwana, maisha ni magumu. Maisha ni magumu sana. Vipi harakati?
Salama tu. Tupo.
Kidogo tu. Koo basi, koo limekaukiwa. Hajachemshwa eh?
Ya hajachemshwa kawaida.
Basi hamna shida.
Ya kisima.
Basi hamna shida, yamenitosha.
Haya.
Huyu atakunywa baadaye. Atakunywa baadaye. Karibu tukae. Vipi hali lakini?
Safi.
Hata mjapika labda.
Ndo wanamalizia hapo kupika hapo. Wanaandaa kidogo madikodiko hapo.
Njaa bado anapika nini?
Anapika ubwabwa na samaki au unapenda nini?
Safi sana, mmepika chakula kizuri. Bebe wangu umechelewa kupika. Una tabu hapo hata angalau ni tume huyu bodyguard akanichukulia chapati. Maana natetemeka njaa. Nimepiga pasi ndefu tokea asubuhi mpaka sasa hivi. Unajua gharama sasa hivi za maisha ni zimekuwa ngumu.
Mimi naona labda ungesubiri tu kidogo sababu ndo kinamalizikia pale.
It is finished.
Mimi ningeona tu usubiri tu nanilia. Na chakula kiive. Sasa hivi tu kinaiva. Sasa kwa nini hujala tangu asubuhi jamani? Basi baby, nilikuwa naomba utupe hela tukanunue vinywaji hivi tuandae chakula kimekaribia kuiva.
Yaani unaniambia hela ya vinywaji? Vinywaji vya nini? Si umeleta maji hapa tumekunywa. Kwani nimekuambia naumwa na tumbo wale maji mbona nimekunywa na amekaa vizuri? Vinywaji vya nini? Yaani hela. Sijakuoa bado unaanza kuniambia vinywaji. Vinywaji gani unataka wewe?
Nazungumzia soda baridi. Si unajua yale maji nimekuletea ya moto.
Wewe bodyguard na usinichanganye, hebu tulia kwanza. Umeniletea sawa maji ya moto. Leta huo ubwabwa na samaki tuupige na maji ya kunywa. Siku iende.
Yaani shoga yangu. Yaani nimegombana huko na kondakta kwa sababu tu ni kuwai wewe kwamba unaniambia una sijui handsome boy katoka Kariakoo sijui katoka wapi, ana hela, ana nini. Kumbe mtu mwenyewe ndo huyu. Makubwa. Alafu mtu mwenyewe kumbe hata hana hata hela anaomba buku kwako. Haya, na hiyo nyumba itarekebishwa vipi?
Shoga yangu, unajua tena masuala ya nanili.
We Chibonge. Kuwa makini na maneno unayoongea. Mimi mwenyewe ni yuko hapa hivi. Bora hata mngeitana huko. Yaani unasubutu kuongea uchafu mbele yangu.
Usitukoromee. Mwenyewe nimekuvumilia sana, naona tu unaongea pumba hapa. Anachongea huko ni uongo. Yaani umekuja kumleta tu miguu yako hiyo, uje ule tu chakula, si ndio? Au tupi hela.
Mwambie.
Haya, ile karibu si karibu mgeni mwenye Japoni, sioni. Zaidi zaidi unakuja kutufilisi tu ndio.
Bosi, bosi.
Hapa dukani.
Samahani. Yule baba aliyekuazima suti ya mtoto wake amesema masaa ameshafika, anataka arudishe suti yake kabatini.
Tulia na wewe bwana.
Amesema masaa anataka kwenda, anataka irudishe kabatini.
Basi samahani mpenzi wangu. Yaani huyu bodyguard wangu namjua mwenyewe. Yaani dirisha halisomi, likimwagiwa maji halisomi. Kuna muda zinatoka zinaingia. Yaani hii ni ya 12. Ukiweka ya 6 inasoma ya 7. Ukiweka ya 8 inasoma ya 11. Ya 12 hapo haijasoma. Kwa hiyo mambo yake hayo. Kwa hiyo msamehe bure mke wangu.
Kweli mimi mnanivuruga eh?
Lakini mimi sikuvuruge, mwenye gia 12 huko zinazotoka zinaingia. Yaani alafu ni kama ananielewa fulani hivi, lakini
Sasa mbona amesema hii ya mtoto wake, sijui ya mtoto wake na nani sijui.
kwani nimekwambia na gia ngapi? Hapo Chibonge ndo unaniharibia ndoa yangu.
Na kuharibia nini? Alafu sasa cha kushangaza eti umetoka huko na bodyguard, mara wewe bodyguard mwenyewe ndo kama hivyo anakuumbua. Suti sio yako.
Shoga yangu wewe ngoja kutufuta.
Kwani mimi si nishaambia huyu Gia 12, msichokiongea.
Aya, bora wewe gia 12. Afadhali yao bora gia 12. Ah, wewe gia moja. Iko wapi hizo hela tukanunue sasa hivi?
Tafadhali, tafadhali. Tafadhali, si mkaguse suti. Suti bado hajalipiwa hii.
Kwa suti gani hapa? Kwa suti gani kuja kutuletea
Kwa wewe kaka, sikiliza nikuulize, labda nikuulize kitu kimoja. Hii suti ni ya kwake au unalinda kwa sababu tu ni ya bosi wako mwingine? Ndio tuambie vizuri, maana mtu mwenyewe hatumuelewi. Shogangu kanitoa huko kwa sababu ya kuja kunionyesha huyu bwanake. Haya bwana
Kwa kweli mimi kwa kweli shoga yangu sikupingi unachoongea. Hawa watu waende tu.
Mjini tunaishi na hela.
Mimi ni sponsor wako, mbona unataka kunidhalilisha?
Sponsor yangu gani? Nipe hela, nipe hela. Nipe hela.
Hela gani unataka?
Kwanza nina madeni kibao nimekopa, afu tena unakuja kuniongezea stress hapa, si ndio?
Yaani umekopa kwa ajili yangu aisee, mimi nije nilipe vikoba vyako.
Eh! Mseta uchulo.
Sikia, sikiliza, ngoja kwanza.
Tunaombeni muwai.
Masaa yangu ya kazi yameshaisha.
Wewe bodyguard wewe, nitakufukuza kazi.
Unifukuze kazi mimi sio bodyguard wako kwanza, kuanzia sasa hivi nimeshajivua hicho cheo.
Shoga yangu
Mimi nakwambia,
Unakuja kunidhalilisha hapa, kumbe unakuja kudaiwa aisee.
mimi ndo maana nakwambia ni gia 12.
Eh, mseta uchulo.
Sasa sikia, sikia.
Gia zetu 12 sio zituhusu. Tunaomba tumuwai muondoke.
Haya, mimi najua nitakupata hela yangu.
Shoga yangu huo unaangalia na watu wengine, sio kila mtu tu ukiona kwa sababu ana duka utakuta duka lenyewe sio lake, alikaa tu.
Samahani, naomba basi hata tupige samaki.
Mimi we kwenda kwenda.
Ha? Yaani hana hata aibu. Hey.
Tumbo linaunguruma
Najuta.
Hapana kwa kweli shoga yangu, hebu kwanza na wewe.
Mimi nina
Naomba niache.
Hey, ndo kwanza nimesikia tumbo ina munguruma hatari. Simekaa naye karibu hapa.
Hivi wewe naye huonagi?
Ah.
Huonagi shoga yangu, huonagi?